Lakini mimi nilikaa matibabu kwa muda mrefu 2015, 2016. Mara tu baada nilipoapishwa kuwa spika. Immediately nilipomaliza kuwaapisha wabunge niliugua sana. Binadamu tunaugua. Na matibabu hupangi wewe unayeugua bei. Kwa hiyo kama kuugua kwangu kulikosti taifa fedha nyingi, kwa kweli, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi siwezi kujua. Kwa hiyo labda ningekufa watu wangefurahi. Lakini katika matibabu yoyote yale tunawatibu watu, hatuangalii thamani ya mtu na kiwango cha fedha kilichotumika. Kinachoangaliwa kama kuna matumizi mabaya ndani ya matumizi yale. Lakini mimi nimeenda kutibiwa 2015, 16. Hesabu hizi ni za 17, 18. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba ni unajua tena mtu akibana basi anajaribu kutafuta sababu kule na kule, kule na kule na kadhalika. Na wanaotibiwa ni wengi, Watanzania wengi. Na hospitali ambayo mimi natibiwa, ambayo nilikwenda kutibiwa, ni hospitali ya kawaida, nakutana na Watanzania wa kila aina, wa aina zote. Tunapishana tu, mimi naenda kwa daktari huyu na mwenzangu anaenda kwa daktari huyu, tunakutana kwenye corridors humo. Sijawahi kwenda mimi hospitali ya New York, sijawahi kwenda hospitali ya sijui ya Ujerumani wala ya wapi. Naenda nimepelekwa hospitali ya India ambako ndiko Watanzania wanakotibiwa.